Serving God
Kumtumikia Mungu
will deliver you from the traps of the enemy.
itakuokoa kutoka kwa mitego ya adui.
Anybody that plan against you, if you serve God, you didn't know if there is any evil plan,
Yeyote ambaye anapanga kinyume na wewe, iwapo utamtumikia Mungu, haukujua kama kulikuwa na mpango wa kiovu,
but because of your service to God, God is Elohim.
lakini kwa sababu ya huduma yako kwa Mungu,
He sees everything and he knows everything.
Mungu ni Elohim, anaona kila kitu na anajua kila kitu.
Before they start, he abort their plans.
Kabla ianze, aliharibu mipango yao.
I'm talking to somebody here.
Nazungumza na mtu hapa.
So the Lord will bless your food.
Kwa hivyo Bwana atabariki chakula chako.
Anybody that will spoil your food.
Yeyote atakayeharibu chakula chako.
That's why the Bible says in the book of Mark,
Ndio maana Biblia inasema kwa kitabu cha Marko mlango wa 16 mstari wa 15,
chapter 16, verse number 16, they shall bless, they shall eat a poisonous thing, and it shall not harm them.
watakula vitu vilivyotiwa sumu na havitawadhuru.
Why? Because they have faith in God.
Kwa sababu wako na imani kwa Mungu.
You cannot have a such faith
Hawezi kuwa na imani kama hiyo
if you are not a servant.
kama wewe si mtumishi.
We are called to serve.
Tumeitwa kutumika.
We are born again to serve.
Tumeokoka kutumika.
Look at somebody and tell somebody you are born again to serve.
Angalia mtu, ambia mtu ya kwamba umezaliwa, umeokoka mara ya pili tena
Please talk to somebody.
Tafadhali ambia, ongea mtu.
Tell your brother, sister, you are born again to serve Elohim.
Ambia ndugu yako, dada, umeokoka kumtumikia Mungu.
You are not born again just to sit or to attend a church.
Haujaokoka ili uketi tu ama kuhudhuria.
You are born again to serve him before you retire from your body.
Umeokoka kumtumikia yeye kabla ustaafu kwa mwili wako.
Before you retire.
Kabla ustaafu.
There are many benefits.
Kuna manufaa mengi.
Serving God is the most important thing now.
Kitu cha muhimu sana sasa ni kumtumikia Mungu.
Let's, brethren, let us open our heart.
Wapendwa, wacha tufungue mioyo yetu.
Anything that will help us in this life and after this life is your service to God.
Chochote kitakachosaidia katika maisha haya na baada ya maisha haya ni ibada yako kwa Mungu.
Everything will remain here.
Chochote, kila kitu kitabaki hapa.
But what you do by your faith, it will follow you and it will open doors for you and secure your destiny for you.
Lakini kile unafanya na imani yako kitakufuata na kitafungua milango kwa ajili yako na kitahifadhi hatima yako kwa ajili yako.
Serve God with your family, with your children.
Mtumikie Mungu. Mtumikie Mungu na familia yako na watoto wako.
Serve God.
Mtumikie Mungu.
He will take away sickness.
Ataondoa magonjwa.
That's his promise.
Hiyo ni ahadi yake.
God will take away sickness.
Mungu ataondoa magonjwa.
You will live long.
Utaishi muda mrefu.
Promises of Jehovah.
Ahadi za Yehova.
He said their days will be 120 years.
Inasema siku zao zitakuwa miaka 120.
Today we don't reach there.
Leo hatufiki huko.
But by that time when the Lord was talking, he was shortening the days.
Lakini wakati ambao Mungu alikuwa akizungumza alikuwa anapunguza siku.
Because in those days, people lived long.
Kwa sababu siku hizo watu walikuwa wanaishi sana muda mrefu.
But when they corrupted their mind,
Lakini walipofisadi mawazo yao wakati wa Nuhu, Bwana akapunguza siku zao.
at the time of Noah, the Lord reduced their days. He said it will be 120 years.
Akasema itakuwa miaka 120.
Now, if you serve God, you will live long.
Sasa ukimtumikia Mungu utaishi muda mrefu.
That gift, that promise will be fulfilled in your life.
Hiyo ahadi inatimizwa maishani mwako.
So, serving God will prolong your life.
Kwa hivyo kumtumikia Mungu itaongeza urefu wa maisha yako.
There will be no miscarriage among your life.
Hakutakuwa na kuaviwa katika maisha yako.
You will not miscarriage.
Hautaavya
Any good thing that you think,
kitu chochote kizuri ambacho unawaza,
any good thing that by the will of God have conceived,
kitu chochote kizuri ambacho kwa mapenzi ya Mungu umekizaa.
there is no witchcraft that will make it be aborted.
Hakuna uchawi ambaye itafanya iaviwe.
No devil will abort your dreams.
Hakuna shetani anaweza avya ndoto yako.
You will not abort your dreams, your visions, your desires in life.
Hawezi akaavya ndoto yako, maono yako, matamanio yako maishani.
The Bible says, expectation of the righteous will never be cut short, but it shall be fulfilled.
Biblia inasema matarajio ya wenye haki haitawahi futiliwa kabisa, lakini itatimizwa.
Because you are a righteous man, because you are serving God.
Kwa sababu wewe ni mtu wa haki, kwa sababu unamtumikia Mungu.
Righteousness in serving God will secure your destiny.
Haki katika kumtumikia Mungu itatunza hatima yako, itaweka vizazi vyako salama, itatunza vizazi vyako.
It will keep your generation to come. It will secure your generation. Your children will not beg for bread.
Watoto wako wataomba mikate.